Bwana, huu ni mwendelezo wa kuleta ripoti za kile kinachoendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hili ni gate A la uwanja huu, sehemu ambayo pia mashabiki wa Simba wanaingia. Ukiacha gate D kubwa, na hili pia ni gate A, moja ya mageti makubwa sana kuingia kunako dimba la Benjamin Mkapa. Njoo tuzungumze nao waliokuwa kwenye foleni. Tuna vingi vya kupata kufahamu kutoka kwao. Wana maoni ya kutueleza machache juu ya mchezo wa leo. Bana kwema.
Poa, inakuwaje ba?
Sawa, hebu imba mwanangu, wimbo tulikuwa naimba.
Da, mwanangu nilikuwa naimba nyimbo moja.
Imba, twende.
Uende mbinguni. Wo, uende mbinguni. Oh, uende mbinguni.
Nani aende mbinguni sasa?
Ah, aende mbinguni utopolo. Kwa sababu hawashiriki michuano mikubwa kama hiyo, wataenda vipi mbinguni sasa?
Kwa mnaenda mbinguni mnashiriki michuano.
Yaani ukiona unaenda mbinguni ujue unashiriki michuano kama hii hapa Super League ya.
Sawa, matumaini yako ngapi ngapi leo kwa?
Ya matumaini yangu leo naenda kumpiga Al Ahly goli tatu.
Goli tatu. Mbona kila mtu ananiambia tatu, nyie mmeziona wapi?
Goli tatu. Na kwenda kumshikilia Al Ahly goli tatu.
Nyie mmeziona wapi?
Nimeziona tatu kwa sababu timu yetu imejiandaa vizuri. Timu imefanya mazoezi vizuri. Wachezaji wetu wengi wametoka timu ya taifa, kwa maana yake mpaka sasa hivi wana match confidence.
Wana physique.
Wana physique wapo sawa.
Kubali, nakubali.
Yaani wachezaji wapo sawa. Wachezaji wenyewe wanaitaka mechi. Huyo Shabalala anaitaka mechi. Aya, nakwambiaje leo tunaenda kuona bato pale katikati ya Fabrice Ngoma, bato na Aliou Dieng. Leo mtu anaenda kupotea mtu mzima.
Anashinda nani?
Nakwambiaje leo hii Jean Baleke anaenda kutuumizia mtu. Tunampata Miquissone anaenda kuumiza mtu. Kwa leo 3-1.
Hilo bato la Aliou Dieng na Fabrice Ngoma, nani anashinda hilo bato?
Ah, kama kawaida mtu kutoka Kongo hajawahi kushindwa. Mtu kutoka Kongo hajawahi kushindwa kwa sababu Kongo ndo kuna kila aina ya miti. Kwa hiyo manake huwezi kumloga mtu wa Kongo bwana.
Nakubali.
Nakwambiaje?
Nakubali bwana.
Imeisha hiyo.
Ili shuka la niza wewe unajua ulisikii?
Nini?
Jua.
Ah, jua unalisikia ukiwa uchezi mechi.
Jua kali.
Yaani jua unalisikia ukiwa uchezi mechi. Kama unacheza mechi katika klabu kama hii, huwezi kusikia jua. Washabiki wa Simba huwezi kusikia jua sasa hivi. Sasa tunasikia kama tupo katika barafu vile. Tupo baridi, tupo kileleni.
Baridi. Yaani hivi.
Ah, nakwambiaje ule ule.
Nakubali bwana.
Haina shida mwanangu.
Hii hapa ndugu yangu.
Show.
Bwana kwema. Kama na kinyonge.
Kwema kwema. Ah, sio kinyonge, wewe ni
Kwanza kadi yako wapi? Tiketi kwa wapi? Unayo uhakika? Hamna ngapi leo?
Eh?
Hamna ngapi?
Leo 2-0.
2-2. Anashinda nani nani?
Eh?
Anashinda nani nani?
Baleke na Luis Jose Miquissone.
Baleke na Luis. Nakubali. Hii hapa mwanangu.
Nyama.
Hao wana michezo leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanapanga foleni kama hivi. Bado nazungumza na bana kwema.
Vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge umepoa?
Hamna.
Umepoa.
Ngoja muda ufike.
Muda bado.
Muda ukifika utafurahi.
Unatunza energy.
Si unajua?
Unatunza nguvu.
Si unajua tena. Shughuli ya leo sio shughuli ya kitoto.
Sawa. Wewe nani ambaye unatamani kumuona akiperform leo kwako itakuwa burudani?
Leo Luis Jose Miquissone. Leo hatari.
Luis Jose Miquissone. Sawa. Kwako mjomba, nani ambaye akiperform leo itakuwa burudani?
Humo ndani? Mimi wangu Chifondo Maloni.
Chifondo Maloni.
Chifondo Maloni.
Ukuta wa Eriko.
Ukuta wa Eriko.
Wanao sana.
Wanao sana.
Au kidogo mfanani. Oh, mimi naogopa.
Hakika hakika.
Mbona Chifondo Maloni kabisa.
Watu wa Simba huwa wanafanana.
Namkubali sana. Mtu kofia tuone. Si huyu hapa kabisa.
Watu wa Simba huwa wanafanana. Leo nyama mwingi.
Kila heri ndugu zangu.
Poa poa.
Bwana kwema.
Safi tu.
Kama mbona wewe uzi huna mwanangu?
Kama kawaida. Ah, ndo nimekuja hapa nimeingia.
Uzi unakuja wapi?
Nimeuacha hapo.
Kwangu mimi kama mimi napenda Simba ashinde, lakini kwa mazingira ya mechi ni ngumu. Asilimia kwangu mimi naweza nikaweka asilimia 50 kwa 40 kwa Simba, 60 kwa Al Ahly, kutokana na Al Ahly hili kombe najua naye atakuwa analihitaji pia. Ila natamani mtani ashinde, na akimkosa na kuhakikishia mechi inayofuata nitamsawazishia makosa yake yote kabisa yani.
Sawa. Anashinda mtani, anashinda Ahly.
Natamani ashinde mtani, lakini kwangu mimi naweka sare.
Sare.
Itatoka sare. Ya, itatoka sare.
Alafu ngoma ikaishia Misri.
Alafu ikienda Misri, Kwa mazingira yalivyo, unajua mtani ana uwezo wa kufa kuanzia goli 3.
Ashinde nani Misri?
Kapigwa ndogo sana 3, lakini kwenye 5 na ngapi na ngapi, yani ni uhakika. Kutokana, ngoja nikwambie, Simba ni timu nzuri, ila nimechomekea ni Max, usinione hivi.
Pia uchomekea kuna na mkwiji fulani.
Nimechomekea ni Max. Simba ni timu nzuri, ila kutokana na mfumo wa kocha ndo anaiharibu Simba. Kwa mfano nikikwambia hata kama ni wewe hapa, Simba kuanzia nyuma kwenda mpaka katikati, Simba ni nzuri. Kocha anakosea kuipanga timu kutoka hapa katikati kwenda mbele. Na pia huyu Ngoma ni mchezaji mzuri akiwa ana mpira. Akikosa mpira ni mzuri zaidi Kanuti kwenye kukaba, ndio maana unaweza ukamwona Ngoma anacheza mpira mpaka anamaliza hana kadi, lakini Kanuti Anakukabia na lazima namba 6 lazima uvunje vunje ukatekate. Ngoma yeye hana. Anachobugi mwalimu ni kumwanzisha yule. Yule ni mzuri wa kupiga pasi sio kukaba. Ndio hicho anachokosea.
Sasa wenye timu yao wanataka kuiona bato ya Ngoma na Aliou Dieng.
Hicho ni kitu cha kijinga.
Wenye timu yao mimi si nimeongea nao pale.
Yaani mimi kwa mimi, mimi ndo nakwambia, kwa mimi natamani kocha kama nataka matokeo. Sawa? Kwanza amwanzishe Kanuti na pale mbele aangalie wachezaji kama Kibu. Kibu anakaa basi katai, sawa? Lakini angeangalia wa kumwanzisha, kama inawezekana amweke huku Miquissone, amweke huku Kibu. Huyu nani mnamuita? Huyu Saido.
Saido.
Saido naye ni mzuri timu ikiwa inashambulia, sio timu ikiwa inakaba. Kwa hiyo kutokana na mazingira atafute watu wa kukaba, akipata matokeo kipindi cha pili ndo abadilike. Yangu ni hayo.
Sawa bana, jina nani? Mgeuka nyuma tuone uzi bana.
Utageuka huku.
Jina Chiza. Nakubali. Una baya mwanangu Chiza. Chiza nani sasa?
Chiza Musa wananijua. Mimi nimetoka mwanangu, mimi nimetoka Shinyanga ujue. Sio kama nimekuja hivi hivi. Nimetoka Shinyanga Kagongwa huko.
Shinyanga Kagongwa.
Shinyanga Kagongwa huko. Nimekuja hapa kwa ajili ya mechi.
Umekuja da kwa ajili ya mechi au kwa ajili ya
Hapo nakuja hapa naambiwa tiketi sijui laki, sijui laki ngapi, laki ngapi.
tiketi sasa zimeisha.
Sasa zinaisha vipi? Mimi mtani sijaingia.
Wenye timu yao wamenunua.
Sawa, na sisi lazima tuwepo wa kunogesha.
Wamejaza uwanja.
Sisi wa kunogesha tuwepo.
Ungetakiwa ununue mapema.
Tunanunuaje mapema sisi mpaka wafungwe ndio tunafurahia. Sasa tununue mapema, tununue mapema.
Kwa mnalaumu kumaliza tiketi.
Watununue mapema wakishinda tunafurahia nini sasa?
Mnawalaumu.
Yaani sisi tunataka tununue. Tukija hapa tununue, tukiingia wakifungwa ndio tufurahie. Si wenyewe najua hapa kesho kutwa watatubadilika, hao umoja hawana.
Nakubali bana. Bana, wewe ni Chiza, shabiki wa Young Africans ambaye yuko hapa uwanjani. Nimezungumza nao kwenye foleni gate A na kile ambacho umesikia kutoka kwao. Yote ni taarifa na matukio kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ni Simba dhidi ya Ahly kutoka Misri AFL.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.